Up everybody? Ebana, hivi karibuni kumekuwa na story kibao ambazo zimekuwa zinaendelea mtandaoni baada ya story kuibuka kwamba Diamond Platnumz, the president himself, mmiliki wa lebo ya WCB, amemruhusu rasmi Mbosso Khan kujisimamia kama msanii huru as a solo artist ambaye hayuko chini ya lebo yoyote. Story hizi ama taarifa hizi tulizipata kutoka kwa the trusted source himself, Baba Levo. Wote tunajua Baba Levo ni mtu wa karibu na Diamond Platnumz, lakini pia ni mfanyakazi wa Wasafi Media. So baada ya yeye kuposti vile, watu wengi waliamini kwa sababu walijua ni kwamba huyu ni mtu wa ndani na kama kaamua kutoa hizi taarifa labda ameagizwa au ameaminiwa kuwa moja kati ya watu ambao wanaweza kuzungumza hizi taarifa. Lakini Baba Levo pia hakuzungumzia tu kuhusu swala la WCB kumwachia huru Mbosso. Alisema kwamba mwaka huu hapa WCB itakuwa ina sign wasanii zaidi ya 9. Hapo hapo katika hizo siku pia producer ambaye ni producer rasmi wa WCB ambaye amekuwa anafanya production ya ngoma za WCB, wote tunamjua Liza, alitoka pia na kuandika taarifa za hivyo hivyo na kusema kwamba WCB inahitaji kusaini wasanii 6 mwaka huu hapa. So akatoa fursa kwa msanii yoyote mwenye kipaji kutuma maombi na kuona kama anaweza kupata nafasi ya kuwa signed under the label. Stories zimekuwa kibao na everyone was talking about anything they want to say. Kila mtu akawa anafanya references kwa nini wasanii wanaondoka WCB. Kama tunavyojua kuna baadhi ya wasanii waliowahi kuondoka WCB na yaliyotokea wote tuliona kuhusiana na Harmonize, Rayvanny, Queen Darleen. Kila mtu alikuwa anaongea story zake and everyone came out with their sagas. Sasa this time around as we speak, the president himself, mmiliki wa lebo ya WCB na maanisha Diamond Platnumz, ametoka na kuzungumzia hizi taarifa ambazo zimekuwa zina surface mtandaoni. Kupitia Insta story ameandika hivi, na mnukuu: "Tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mbosso namna ya kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zake na tumekamilisha jambo letu vizuri sana. Tafadhali, story yoyote inayozungumzwa kuhusu jambo hili la Mbosso naomba zipuuzwe mpaka mimi binafsi na Mbosso tutakapotoa tamko rasmi. Simba." Hii ametoa clearance, ame clear the air kwa sababu everyone around alikuwa anazungumza kitu chake na watu wengi wamekuwa wakiconnect dots baada ya Liza kusema kwamba WCB inahitaji wasanii 6, lakini pia baada ya ile taarifa iliyotolewa na Baba Levo, also Mbosso mwenyewe kama msanii alifuta posti zake zote za Instagram. So now you can relate. So everyone was like, kwa nini Mbosso anaondoka? Kutakuwa kuna shida gani? What's really happening? So right now the president himself, mmiliki wa lebo, ame clear the air na amezungumza hivyo baada ya hizi taarifa kuwa nyingi mtandaoni. Baada ya president himself kutoa taarifa, Baba Levo amekuja na kuzungumza yafuatayo. Amepost ule ujumbe wa Diamond Platnumz na akasema kwamba kama kuna sehemu umeona nimeongea lolote kuhusu Mbosso, puuzia, sio mimi, ni haya mambo mapya ya technology ya AI. Tusubiri maelekezo kutoka kwa President Diamond Platnumz na King Khan. Huyo ni Baba Levo, ame clear the air, amekanusha kile alichokisema ama alichokiandika ambacho amekuwa akisema all over na kile ambacho kimekuwa kikisurface mitandaoni. Bana, mambo ya teknolojia hatuwezi kuingilia. Kama mtu mwenyewe ame clear the air na amesema kwamba sio yeye, ni technology, acha mambo ya technology yabaki na technology. Mimi naitwa Whitney Wanda, nikukumbushe kwamba hii ni Mpenja TV. Unaweza kuwa mwanafamilia bora kwa kusubscribe na kuwa mtu wa kwanza kutazama habari zetu ambazo tunazipost, lakini pia usisahau kutufollow kupitia Instagram, tunatumia jina moja tu, Mpenja TV. Keep it rocking.